Shangwe na vigelegele kwa Baba Messi, Baba Messi. Asante.
Nafikiri miaka 3 sio mchezo. Mmehesa, Waswahili wanasema watoto wa mjini na hasa mmehesa. Mimi nafanya utafiti juu ya magrupu yanavyofanya kazi. Wapetegaji najua wapo, wengine kazi yao ni kusikiliza, wengine wako shapu wanaosikiliza hajasoma lakini anaingia haraka haraka. Kwa hiyo mmehaso, mmefika hapa, mimi nashukuru. Sasa nilikuwa niwageukie wachungaji. Najua wenzetu wa Katoliki wameanzisha kitu, yani wanajifunza yani jinsi ya kwenda kufundisha kule shuleni wanakokwenda, hasa kwa walimu. Sina hakika kuna watu wa BBA, lakini naongea kwa walimu. Sasa sina hakika kule CCT kama kitengo hicho kipo, kwa sababu watu ukienda, mimi nimefundisha tangu mwaka 69, 1969, huwa naona ikifika kipindi cha dini watu wanazagaazagaa tu. Sasa ninyi kwa sababu mmepata huu upako, naomba kwa uongozi wa wachungaji kweli mkafanye kazi ya kufundisha watoto wasizagaezagae ovyo. Nimependa pia ni mshauri wa wale wanaobaki, nasema yule leo tu amebatizwa. Sasa nimependa akasema, jamani, kama unaona kuna mwenzako kidogo mnaivana ivana, sio vibaya mkatangaza nia na baadaye kuja shisha, manake anasema hivi sasa hivi watu wanatangaza nia. Sasa unaweza ukatangaza nia na mchungaji kasema hapa hapa mambo yataisha. Kanisani sisi tunaruhusiwa. Ehe. Kwa hiyo jamaa, chagua mtu lakini wa uhakika, usichague mtu ovyo. Kwa hiyo mimi nawatakia heri ninyi mnao, maana shughuli hii ya kujitoa kuimba na nini, shughuli pevu. Wakati wenzako wanafanya assignment wewe unakwenda huko, kwa kweli sio kitu rahisi. Kwa hiyo mimi nawahongeza, nawapa hongera wote kwa sababu mnajitoa kwa kutafuta yaliyo mema. Mungu awe nanyi daima, hata tuonane Aprili, awachunge kwa fadhili. Mungu awe nanyi daima, hata tuonane huko juu, hata tuonane kwake wema, hata tuonane huko juu. Mungu awe nanyi.
Makofi mengi mengi kwa babu yetu. Haleluya. Ndio faida za kumjua Yesu tangu ukiwa mtoto. Unazeeka vizuri sana. Muongeze Yesu makofi kwa ajili yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijawakaribisha wachungaji, sijawasimamisha watupungie mkono, naomba TYCS, mwakilishi toka TYCS kama ameshaingia, basi nafikiri wako njiani. Mwakilishi toka BAKWATA, wenzetu Waislamu, basi nafikiri tutakuwa wako njiani. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba niwasimamishe wachungaji wasimame watupungie mikono. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho kabisa tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Leo ametupa neema, ametutunuku wageni rasmi wawili. Mpe Yesu makofi kwa hilo. Kwa hiyo tuna wageni rasmi wawili ambao watasema kwa nafasi yao. Wao watapeana nafasi namna ya kuzungumza, wao watashirikishana, watajua wafanye nini. Amina. Tunamshukuru Mungu, tuna mwakilishi kutoka CASE ambaye ni mwakilishi wa mkurugenzi wa CASE Dr. Kanama, lakini yeye ni mwakilishi atajitambulisha, ni mgeni rasmi. Lakini pia tuna mwakilishi wa Baba Askofu, Askofu Cheyo wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini, naye atatoa amemwakilisha mchungaji askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba Wasimame wageni rasmi waweze kutupungia mkono, alafu watapata nafasi ya kujitambulisha baadaye. Karibu sana.
Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Yes.
Amen. Karibuni sana. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nafikiri nafasi yangu imeishia hapa. Naomba nirudishe mic kwa MC.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Sidhani kama kuna mtu amesahaulika, pengine hujatambulishwa. Kuna mtu ambaye amesahaulika? Sema tunyosha tu mkono mmoja. Basi baada ya zoezi hili la kwaya watakapoimba watageuka na kuweza kusoma risala kwa high table, hususan mgeni rasmi. Karibu sana.
Siondoke tafadhali, ambao ni
University Students Christian Fellowship USCF, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT Mbeya. Risala ya wahitimu wa USCF tawi la Mbeya kwa mgeni rasmi tarehe 12 mwezi wa 7 2020. Ndugu mgeni rasmi, risala hii imegawanyika katika sehemu 8 kama ifuatavyo. 1. Utangulizi. 2. Historia ya USCF tawi la SAUT Mbeya. 3. Malengo. 4. Mafanikio. 5. Changamoto. 6. Mapendekezo. 7. Mahitaji na 8. Hitimisho. 1. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, kwani si wote ambao wamepata neema hii tulionayo sasa. Neno katika Zaburi 124 mstari wa kwanza unasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. 2. Historia ya USCF BAKWAVITA tawi la SAUT Mbeya. Ndugu mgeni rasmi, tawi la USCF SAUT Mbeya ilianzishwa rasmi Novemba 2015 ikiwa na wanachama wasiopungua 40, ikiwa ni wanafunzi wa kitivo cha elimu ya astashahada, stashahada na shahada. Aidha, tawi letu lilianzishwa likiwa na viongozi watano tu katika nafasi ya mwenyekiti na makamu wake, katibu mkuu, katibu msaidizi na mhazini na mtunza hazina. Pia katika awamu ya pili na ya tatu viongozi waliongezeka, kwani kwa awamu ya pili walikuwa 13, awamu ya tatu walikuwa 19 na awamu ya nne viongozi 25. Na hii ni kutokana na ongezeko la viongozi wa kamati mbalimbali kulingana na mahitaji ya tawi, yaani viongozi wa kamati ya taaluma, vyombo na mapambo, na hivyo kupelekea viongozi kufikia idadi hiyo. Hivyo mpaka sasa USCF tawi la SAUT lina idadi ya viongozi wapatao 25, yaani viongozi 10 kutoka kamati kuu ya tawi na viongozi 15 kutoka kamati mbalimbali. Pia tunao wanachama 275, hivyo kufanya jumla ya wana USCF 300 wanaounda umoja wetu. Katika maafari ya mwaka huu, wana USCF wanaoelekea kuhitimu ni wapatao idadi ya watu 38 ambao ni kutoka kozi mbalimbali wanazosomea hapa chuoni. Hivyo tunatumaini kwamba kadri muda unavyozidi kwenda, idadi ya wanachama itaongezeka na kuifanya kazi ya Mungu kukua katika viwango vya juu zaidi. Namba 3, malengo. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo yalikuwa ni malengo ya USCF SAUT Mbeya kwa mwaka wa masomo 2019-2020. 1. Kuongeza vyombo vya muziki kama ifuatavyo: speaker bass, microphone wireless, midi speaker, kununua stabilizer, microphone za waya za kuimbia na kwa ajili ya drums. 2. Kuanzisha na kuendeleza miradi mbalimbali kama vile uuzaji wa t-shirt pamoja na kukodisha vitambaa kwa lengo la kukuza na kuinua mfuko wa tawi. 3. Kufanya semina mbalimbali kama ifuatavyo: semina inayohusu mambo ya uchumi, semina inayohusu masuala ya utumishi. 3. Pia maombi ya kuombea taifa. Namba 5, kununua vyombo vya jikoni kwa matumizi ya tawi. 6. Kuongeza vifaa vya kupambia mfano maua, taa za kupambia. 7. Kurekodi nyimbo za kwaya za video yani DVD kwa mradi na sehemu mojawapo ya kuhubiri Injili sehemu ifikapo Agosti 2020. 8. Kushiriki kikamilifu shughuli mbalimbali za USCF mkoa na taifa, mfano Joint Mass na mkutano wa taifa wa Pasaka kila mwaka. Namba 4, mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na malengo tulionayo kwa mwaka 2019-20, yafuatayo ni mafanikio ya USCF Mbeya kwa kipindi chote cha mwaka mzima. Tumefanikiwa kufanya Na uinjilisti wa neno la Mungu za ndani na nje ya tawi. Mbili, tumefanikiwa kufanya uinjilisti wa nje ya chuo uliofanyika wilaya ya Chunya, kijiji cha Sangame, mkoa wa Mbeya, iliyofanyika Disemba 2019. Tatu, tumefanikiwa kuongeza wana USCF wapya wa mwaka wa kwanza kutoka 123 hadi kufikia 300, idadi ya wana USCF 300. Nne, tumefanikiwa kufanya ibada za maombi na mikesha ya kusifu na kuabudu. Tano, tumefanikiwa kuwaleta watu kwa Yesu na kubatiza mtu mmoja. Sita, tumefanikiwa kununua seti moja ya microphone zisizo za waya, yani wireless mic. Saba, tumefanikiwa kufanya matengenezo madogo madogo ya ununuzi wa nyaya na ununuzi wa nyaya za spika na microphone za waya mbili. Nane, tumefanikiwa kufanya matengenezo ya spika moja kwa kununua tweeter iliyoharibika. Namba 5, changamoto. Ndugu mgeni rasmi, licha ya kufanikiwa katika huduma tulizofanya ndani na nje ya tawi, bado tawi letu linakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, ushiriki hafifu wa watu kuhudhuria katika ibada mbalimbali katikati ya wiki. Mbili, upungufu wa fedha kwa ajili ya kurekodi mkanda wa video wa nyimbo za kwaya. Tatu, upungufu wa vyombo vya muziki kama speaker bass, mic za drums na mic za kuimbia wakati wa ibada. Nne, mazingira magumu kwa wana USCF kwani wengi wao hukaa mbali na chuo, hivyo kupelekea ushiriki wao kuwa hafifu katika ibada za kila siku. Tano, kuwepo kwa wana USCF wanaoingia katika mahusiano ya ndoa bila kufuata utaratibu wa kimungu. Sita, mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, mbali ya kuwa na changamoto mbalimbali zinazoikumba tawi letu la USCF Sauti Mbeya katika utoaji wa huduma ya kuihubiri Injili, tunapenda kutoa mapendekezo yetu kama yafuatayo. Moja, wana USCF kujitahidi kuhudhuria ibada na shughuli mbalimbali za USCF kuanzia ngazi ya tawi, mkoa hadi taifa. Mbili, wana USCF na viongozi kwa ujumla kujitahidi kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za tawi, mkoa na taifa. Tatu, kuwepo kwa uwajibikaji mzuri wa viongozi na wana USCF kwa ujumla ili kutunza ushuhuda mzuri kama Wakristo na kuifanya kazi ya Mungu iliyotukuka. Nne, tunaomba wana USCF wawe na hofu ya Mungu hasa katika masuala ya mahusiano na taratibu za kuoa na kuolewa. Saba, mahitaji ya tawi kwa sasa. Ndugu mgeni rasmi, USCF Sauti Mbeya ina mahitaji mbalimbali ambayo ni muhimu sana ili kusaidia kuifanya kazi ya Mungu kusonga mbele na kukua kwenda katika viwango vya juu zaidi. Mahitaji hayo ni haya yafuatayo ambayo kwa heshima na taadhima tunaomba tusaidiwe. Moja, speaker bass inayogharimu Tanzania shillings milioni 2,600,000. Mbili, microphone wireless zinazogharimu shilingi 250,000. Tatu, booster inayogharimu shilingi milioni 1,900,000. Nne, midi speaker inayogharimu shilingi milioni 1. Tano, kununua stabilizer inayogharimu shilingi 500,000. Sita, microphone za waya zinazogharimu shilingi 75,000. Saba, mic za ngoma za drums na mic za kuimbia zinazogharimu kiasi cha shilingi milioni 1,500,000. Nane, tunatarajia kufanya uinjilisti wa siku tatu wilaya ya Mbozi, kijiji cha Msia. Huduma hiyo itagharimu kiasi cha shilingi milioni 1,500,000. Tisa, tuna mpango wa kurekodi video DVD inayogharimu kiasi cha shilingi milioni 3. Hivyo mahitaji yetu, Mungu akitusaidia, ni kupata jumla ya shilingi Tanzania shilingi milioni 12,300,000 25,000. Namba 8, hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mungu aliyetupa kibali cha kumtumikia Mungu katika chuo hiki kwa muda wote tuliokuwa hapa chuoni. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa mwitiko wako kushiriki nasi katika sherehe hii siku ya leo. Tunatoa shukrani zetu kwa walimu, walezi kwa kuwa nasi bega kwa bega katika huduma na mahitaji yetu. Pia tunapenda kuwashukuru wachungaji na mapadri kwa kututia moyo na kuitikia wito wetu wakati tulipokuwa tukiwahitaji. Pia tunapenda kushukuru uongozi wa chuo kwa kutupa nafasi kuifanya tukio letu la mahafali hapa. Vile vile tunapenda kuwashukuru viongozi wote wa USCF Taifa, mkoa na jumuiya nyingine hapa chuoni kwa kushirikiana nasi kwa kila jambo katika kuifanya kazi ya Mungu na kututia moyo katika huduma hii. Aidha, tunapenda kuishukuru kamati ya maandalizi ya mahafali hii kwa kujitoa kwa muda wao ili kukamilisha tukio hili jema. Mwisho, tunapenda kuwashukuru wanakwaya na wana USCF wote walioshiriki nasi katika huduma hii na wageni wote waliofika katika mahafali hii siku ya leo. Mungu awabariki sana. Imeandaliwa na wahitimu CCF Sauti Mbeya na kusoma kwenu na Mtini Kabuje kwa kushirikiana na
Charity Laudi.
Mungu awabariki sana.
Basi kwa nafasi hii tutaenda kuikabidhi hiyo kopi ya risala, tutaipeleka pale mezani ili kwamba mgeni rasmi ataweza kubaki na kuweza kuipitia kwa uzuri na kujiandaa kuweza kuijibu hotuba hii au risala hii, na ninyi mtaweza kugeuka nyuma na kuweza kurudi kwenye nafasi. DJ akiwa anaandaa nyimbo ya kuweza kuwaburudisha. Karibu kabidhi risala.
Serebuka ndani ya dakika 2. Watu wa igizo watakuwa wanajiandaa, lakini pia shairi. Haraka sana watakuwa wanasikiliza shairi kwa ufupi, dakika kama 4 tu, alafu dakika 5 igizo
Igizo anatumia dakika kama 2 hivi.
kama 2 igizo, baada ya hapo
Alafu kitabu cha tunamaliza dakika moja.
majigambo hapo wanaandaa na kuiti. DJ, jamani tunataka tucheze kidogo, sawa sawa eh? Kama umechoka, ulitoka kanisani umechoka, unaweza ukaenda kukaa ukatuangalia tunacheza kwa ajili ya Bwana, na pia hata mbinguni tutakutafutia kiti chako ukae kipindi wengine wanamsifu Bwana. Zoezi litakuwa kuwepo mbinguni, kule hatakuwa na sound, hawatakuwa wanaweka muziki, lakini kusifu wenyewe tutasifu jioni kanisani pale USCF sauti. Basi DJ, tunaona hapa tucheze nyimbo kwa pamoja, tufurahi. Hata itebo wenyewe wanaruhusiwa kusimama na kumsifu Mungu kupitia nyimbo hii. Je, wangapi wameona mkono wa Bwana? Kama umeona mkono wa Bwana, can you wave your hand?
Umeona mkono wa Bwana kwenye safu, sema amina.
Tunaanza kwa salamu, kuitoa yetu amu. Tunaanza kwa salamu, wote twasema shalom. Hii ndiyo yetu amu, kwa hii siku muhimu, kwa heri ya kuonana, Mungu akawajalie. Mbele yenu twasimama kwa neema ya Manani, Mungu wetu wa rehema katuweka uzimani. Yeye ni mwenye hekima, Mungu wetu wa thamani. Kwa heri ya kuonana, Mungu akawajalie. Wageni wote karibu, asante kwa ndio yenu. Mungu awape thawabu katika maisha yenu. Yeye akawe jawabu kwa yale magumu yenu. Kwa heri ya kuonana, Mungu akawajalie. Wandugu mnaondoka, mwepuke ya dunia, msije yatatumika, bali Mungu tupilia. Mwisho mkahangaika, jehanamu kuingia. Kwa heri